Hatima ya mtu ndio mtu mwenyewe. Haleluya! Kile ambacho Mungu amekiwekeza ndani ya mtu kabla hajamuumba, wakati ameumbwa na amezaliwa, kimebeba hatima ya maisha yake. Sema amina. Na hicho kitu alichokibeba ni baraka kwa maisha yake na maisha ya watu wengine wengi. Maana yake ni kwamba kama shetani ataipiga hatima yako akaiua, maana yake ni kwamba baraka zako zilizokuwa zimeambatana na ile hatima yako zimekufa. Hasara ya kwanza ni kukosa baraka zilizoambatana na hatima yako. Hasara ya pili ni wale watu ambao wangebarikiwa na.